Mambo vipi mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV, kama ilivyo ada, mara zote tumekuwa tukikutana hapa kuzungumza michezo kupitia Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Albert Mringo ambaye anahakikisha nakuletea picha zenye ubora. Niko na mzee wangu hapa, shabiki wa Simba, anaitwa Pasi Milioni. Pasi milioni, sijui milioni ngapi leo ataniambia Simba itaenda kupiga kwenye michezo yake ya kirafiki. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza na mzee wangu wa Pasi Milioni, mimi ninazo habari njema kutoka kwa Silent Ocean, Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka China, Marekani, Dubai pamoja na Uturuki. Ndani ya siku chache mizigo yako inakuwa imefika. Lakini pia ninazo habari njema kutoka kwa K4S Security. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa nchini Tanzania, bila kuwasahau Johnson Trader, wanauza vifaa bora bora vya ujenzi kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tele. Tunapatikana Buguruni Chama pale mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Mzee wangu, nikupe habari kwanza za mwaka mpya, alafu heshima yako.
Salama yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha. Latifa Mpenja tumekutana kama kawaida.
Yaani mnanipa jina mbele kule Latifa Mpenja
Kwa hiyo nimefarijika, nimetembelea pande za Mivinjeni, sina shaka eneo yote, nimetulia. Ndio kama hivyo ulivyonikuta, niko fresh, niko fire, niko moto, nimetulia safi kabisa. Kama nilivyorudia tena kukwambia, narudia tena kukwambia nikiwa kama balozi Grant, umetaja wanajiita 4S nini security.
K4S.
Niliongea na hata na mkurugenzi wangu Swebe, aliniambia upo uwezekano ataongea na kiongozi mmoja wa hiyo kampuni ya ulinzi Mohamed Soloka, na mimi angalau nione walinzi hata wanne. Oh, kila nikipita kama nikijidai vile. Si unajua na Simba huwa tunatembea hata tulingi. Kwa lazima ukiwa nao wale wewe hata kama hata utilingi, hatulingi. Kwa hiyo mimi kwa kifupi na wakubali KS4 Security na waelewa na wakubali na waelewa.
Sawa, wazee wangu, mzee wangu Pasi Milioni, kama hamna pressure hivi, timu inaendelea na maandalizi kule Dubai. Kwanza ulivyopata taarifa klabu inaelekea Dubai kule, ulikuwa kwenye hali ya kiasi gani?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana wana Simba, nashukuru sana viongozi wangu, wapenzi na wanachama. Unajua target yetu Simba Sports sisi ni kumtanguliza Mungu mbele. Tumetoka Zanzibar kwa ndugu zetu wa Zanzibar kwenye mashindano yale, nafikiri alipoisha tu yale mashindano, wengi wa kulizika kwa nini tumetoka mapema, lakini unajua Mungu naye ana makusudi yake. Tumetoka, mwekezaji wetu katika kuifariji timu yetu akasema ije Abu Dhabi itulie. Kwa hiyo sisi tumetoka kule, tuko Abu Dhabi kama mnavyoona. Wenzetu wengine wametoka, wako na siku wengine Mburahati, wengine si Tandale, wengine si wako Chang'ombe. Wamesambaratika, kila mtu amekwenda anakojua wenyewe, lakini sisi kupitia mwekezaji wetu, kupitia master plan wetu Salim Abdalla Try Again, wameweza kutengeneza mazingira mazuri kwa sisi wana Simba. Kwa kweli tunaendelea kufurahi, na kama unavyoona wala tulingi, timu iko Abu Dhabi huko Dubai, iko Dubai inacheza na Abu Dhabi nafikiri.
Dubai.
Kuna timu moja ndio maana nikaongelea. Kwa hiyo wala tulingi, tunacheza sio tarehe 5 sio wale CSK sio Moscow wale, wala tulingi. Yani tuna enjoy, tunacheza na timu kubwa, tunacheza kwenye tuko juu sasa hivi kama kadere yetu. Unajua sisi wazee wa aeroplane tunapepea tu kama kawaida.
Sawa, tutashuhudia pia timu ikiwa kule Dubai ikicheza michezo miwili ya kirafiki. Mchezo wa kwanza ni dhidi ya Abu Dhabi ambao umekuwa ukitaja sana, lakini pia mchezo wa pili ni dhidi ya CSKA Moscow. Hii michezo inatoa tafsiri gani ikienda kucheza na Simba?
Hii sana sana mwalimu wetu ni mgeni, kikosi amekiona, kwa target yake kubwa sana ni kuiangalia timu, je, kwenye mazoezi wanachezaje na kwenye mechi wanachezaje. Kwa hiyo yeye ashajua kabisa tuko kwenye klabu bingwa na makundi tayari anayafahamu. Kwa kama makundi anayafahamu na tuko kwenye klabu bingwa, timu zote zinazocheza klabu bingwa zote anazijua, na ndio maana katika timu zenye ubora, timu zenye ugumu tupambane nazo. Kwa hiyo pasi na shaka na yote, naona kabisa timu yangu sasa ndio ile pila ambalo mimi siku zote nilikuwa natakaga tuwe tunalipiga, sasa ndo naliona. Maana mimi ni muumini sana wa pasi nyingi nyingi, na kama nishapata Brazil tena unategemea nini? Oliviera yule pale mtu wa mipasi pasi kama yule Chama, yani sasa sijui itakuwaje ndugu ya Yani nimefarijika sana kwa kweli. 20 na 23 hii kutakuwa hamna mwana Simba ambaye atakuwa mwembamba kama mimi. Wengi watakuwa na vitumbo, wengi watakuwa wanene wanene kama Guardiola wetu mnene, dada yangu.
Kwa sasa hivi baada ya Oliviera pale Robertinho pamoja na Juma Mgunda, ni kwamba wana Simba hamna shaka yoyote kwenye upatikanaji wa matokeo
Ndo maana yake tukimweka Mungu wetu mbele pasi na shaka na yote, na amani na uhakika. Guardiola mnene tunajua pira analolipiga lile pale, pira zuri, pira la spidi, pira ngangali ngangali. Sasa ukija na ukichanganya na ule Brazili, pira lake ni soft, pira pasi maini. Kwa hiyo nina uhakika kabisa, yani sipati picha. Najiuliza hivyo siku ile mechi yetu na Prison, tuwe na huyu Oliviera tuchanganye na Mgunda, Prison wale walikuwa wanakula hata 50 dadangu, yani jinsi inavyoonekana kwa sasa hivi.
kwa sasa hivi.
La la la, sasa hivi mbona hili balaa, kuna baadhi ya timu zingine zitaona bora zisije uwanjani angalau tupate pointi 3 na magoli 3. Lakini kama zikija hivyo, kwa mfano si bora timu ipate pointi 3 na magoli 3, mfungiwe mechi kadhaa labda za kutokucheza, kuliko mje pale mkutane na timu kama hii hapa sasa hivi mle goli 15 20, ni fedhea na aibu. Kwa hiyo wengi sana, mimi na wasiwasi kabisa, wengi watakuwa hawaji kabisa uwanjani, na imani kabisa watu watazalilika, watu watazalilika, watu watafezeeka. Yeah.
Kuna upande wa pili kule wanasema kwamba mnashinda sawa, lakini hamfiki popote kwa sababu wao ndio ambao wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 6 kwa maana ya Young Africans.
Wao kama wao wana wasemaji wao, na mimi tuna msemaji wetu, na wana Simba sisi ujue ni watu ambao mara nyingi wa hata tulingi hivyo. Kwa mfano tujiulize mimi na wewe sasa hivi, haya kwa mfano hizi safari utoke kama vile Zanzibar siku ya pili tu, yani utoke Zanzibar urudi nyumbani mkoge mle uage familia yako, siku ya pili unaenda Dubai. Hivyo ingekuwa ndo wao, tungelala hapa mjini sisi, wala hatulingi, tunaona ni vitu vya kawaida, mambo ya aeroplane ni vitu vya kawaida, hatujisifii wala hatulingi, tunaona ni Mwenyezi Mungu tu mwenyewe katupa tumwekezaji ambaye mwenye mahaba na timu yetu. Tunaye master plan pale Salimu Abdalla, naye anajua timu iende vipi, ifanye vipi. Kwa hiyo wana Simba kama wana Simba. Hivyo ukiangalia tunacheza klabu bingwa. Vipers ni timu moja ambayo tuko kwenye kundi letu, lakini uongozi wetu umetumia akili ya busara kuangalia kwamba kule tunaenda kushindana na wakubwa wenzetu, tunafanyaje? Yule kocha aliyosababisha benchi la ufundi Mose Katumbi akali timu lote la Mazembe, sisi ndo tumemdaka na ndo tuko naye. Yaya, wao kwa mfano wenzetu ndo wangevunja mkataba na kocha kama ule, tungekaa jamani, lakini sisi wala hatuongei wala hatulingi, tunapita kama tukijidai vile dadangu. Maisha mazuri, maisha bulubulu, tuna enjoy wana Simba, tunamtanguliza Mungu wetu mbele, hatuna pressure na yote. Wana Simba leo wanalielewa. Uwezo ukamini na rafiki yangu Senela Lei yuko London, yupo naye Dubai hapa, amekuja kuangalia timu yake Simba Sports. Kaona bora adondoke Dubai pale kutoka London aangalie timu. Na wako wengi tu wenye mahaba ya dhati kabisa na timu yetu, wako nje ya nchi wanafarijika kuiona timu kama vile dada yangu.
Mipasi tu mamilioni inaenda kupigwa sasa hivi ligi ikirejea.
Ndo maana yake mimi ndo maana nimefurahi sana, nafurahi sana. Yani nafurahi sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunileta duniani na kuchagua timu ya Simba Sports. Yani nafurahi, stress zote zile za ajabu ajabu kwangu mimi hakuna. Langu la Simba Sports, nataka nini tena? Kama Brazil ndio huyo hapo. Ukija ukiangalia siku zote kwenye mechi zetu kubwa zile pale tulikuwa tukichezaga, wale Lasha na wenzao wale walikuwa kwenye vita vita, wale walikuwa upiganaji, walikuwa wanasitisha kwa ajili ya kuangalia game yetu ya Simba Sports. Wameona uwezekaniki sasa hivi. Putin mwenyewe rais wa Urusi kasema bwana, kama kuna uwezekano naombeni Simba basi at least hata timu yangu kutoka Urusi icheze na mimi na nyie. Na sisi ukiangalia kwetu Simba Sports kuna jamaa tumempa jina huko Yero Masai Putin Sadio Kanouté, nafikiri mwenyewe unamuelewa. Kwa hiyo yote kwa yote tuna enjoy wana Simba. Tunacheza na Warusi wale pale tarehe 5 CSKA ya Urusi.
KA Moscow.
Si ndo maana yake. Urusi yote naangalia soka la Simba Sports. Unategemea nini? Tuna enjoy, tunaambiaga watu siku zote ilipo Simba dunia nzima inajua Simba wako wapi. Hayo hapo sasa. Haya yawi yamekuwa si masiala kucheza na timu kama ile pale, hawachezaji ovyo ovyo wale, wanaangalia tunaocheza nao wana ubora kiasi gani. Hii bado sana. England nilikuwa nasikia hata Liverpool nao walikuwa wanataka watoke kule kwao England watue pale nao Dubai kwa ajili ya kucheza mechi na sisi ya Simba Sports, lakini nafikiri ratiba zimegongana kwa sababu tarehe 5, tarehe 15 tukimaliza tarehe 10 na ngapi timu inageuka faster faster Inakuja kucheza tarehe 17 hapa na Mbeya City, lakini kama ratiba ingekuwa na ruhusu tungecheza na Liverpool dadangu.
Mchezo wa kirafiki.
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Sawa. Mzee wangu, baada ya Saido nani unatamani kuona akishuka pale Msimbazi?
Hainategemea na viongozi wangu, viongozi wangu wenyewe wanajua mapungufu ya timu yetu, wanaelewa, mazuri wanaelewa. Kwa hiyo wao kama wao, mambo mengine na waachia wao. Kwa hiyo naamini viongozi wangu wako makini, wanajua kabisa tunacheza klabu bingwa na makundi tayari tushayaona, tunaocheza nao wote tushaona, wote wakubwa wenzetu. Kwa hiyo lazima watafute wachezaji kana kwamba Casablanca laja Casablanca tuwapige nyumbani kwao, anayekuja tupige nje ndani. Hicho ndio target yetu kubwa sana wana Simba. Hakuna tena mwana Simba yote anataka labda tucheze sijui kwenye hatua hii ya ajabu ajabu. Sisi tunataka sana sana finali. Tumekosa basi at least hata nusu. Ikiwezekana tukanyanyue kwapa, tuanze sisi kama kawaida tunyoenyoe tunywele huku kwa ajili ya kunyanyua makwapa tu dada yangu. Kwa hiyo nina imani kwa kumshirikisha vizuri sana Mwenyezi Mungu wetu muumba mbingu na nchi, lolote linawezekana. Si unajua wana Simba sisi slogan yetu ni kumtanguliza Mungu. Kwa hiyo nina uhakika tutafika mbali tu dada yangu wewe.
Mbali kweli kweli. Sawa, zungumza na mashabiki wenzao ambao wana wasiwasi hawaelewi. Baada ya Saido nani anakuja na vitu vingine, ubingwa hivi na hivi, unawaambia kitu gani?
Anachoambia tu wana Simba wenzangu wale wa Zanzibar wakina Jabu Hamisi na wenzake wote wasio na wasiwasi na yote. Diwani mtarajiwa wa Dodoma Haji Msika, rafiki yake na Kevin Mtasiwa Liama, mzee wa Kurasini veterani. Simba ni yetu, sala na dua ndio kila kitu. Kwa hiyo nina uhakika tutafika mbali, tusiwe na pressure na yote. Hata rafiki yangu wa Mau Kigamboni yule wenye Simba yao mzee wa bandari wale wanaelewa, kina Samili Mwalongo naye wa bandari. Dua ndio kila kitu, Mungu atatusaidia. Hata rafiki zangu kule nilikokwenda Kandaziwa wale Kagera kina Amini Kilama wote. Lakini Eliki Hamisi wa Mwanza hao wanalielewa dua. Unajua bwana, sikudanganye mtu dadangu. Dua na sala kila kitu. Burudani si kama hivi unakuja kuipata Mpenja dadangu, unategemea nini?
Hauna stress hata turingi.
Ndio maana, yani ndio maana yake, yani ninachoambia wana Simba sana sana tuendelee tu kupiga vivalo vyetu vya Fred Vunjabei. Asi unaona jezi zote katuwekea Fred Vunjabei pale akiwa na meneja wake Rasto, ana baya moyo mweupe kama tishu dadangu. Kwa hiyo tuna enjoy wana Simba ndo kama vile Fred unaona katutendea yake wana Simba.
Kabisa tu t-shirt inang'aa, Vunja Bei hana baya.
Ndio maana yake meneja yake makini Erasto namkubali mno mno mno, kapata meneja yule meneja hata ukimwangalia elimu yake yule unaweza kusema kama hajaipata duniani, kama kaipata si huko mbinguni mbinguni fulani, yani jinsi alivyo yani ukiongea naye unaona kama unaongea na watu tofauti tofauti, lakini yote kwa yote na nashukuru sana Vunja Bei, wametuheshimisha wana Simba.
Habari nyingine. Bali mimi nikushukuru mzee wangu.
Vazi lolote ukilivala tu la Simba Sports waka una enjoy. Kama mimi zote nazo jezi zote za Simba Sports na mwana Simba, nachoambia kila mechi tunaocheza na Simba tutie viwalo wa Fred Vunja Bei, sababu hii jezi kwenye harusi yote unaenda, sherehe yote unaenda kama kawaida, kama kawaida.
Haya. Unapita naye. Mimi mzee wangu nikushukuru.
Pamoja pamoja, mshamba elewi kichwa cha nyoka kibebi mzigo, tusizalau bajaji ndege tufikishe nyumbani dadangu.
Na maneno sana.
Kawaida kawaida.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, huu ni Pasi Milioni. Sijazungumza naye muda mrefu na nimezungumza naye hapa mambo mengi, maoni yake kuhusiana na ile michezo miwili ya Simba ambayo anakwenda kucheza kwa ajili ya kujiweka sawa, kwa maana michezo ya kirafiki. Ametoa maoni yake, lakini pia amemzungumzia hapa kocha wake Roberto Oliviera, kocha huyu kutokea kule Brazil. Ameleta soka lile la samba, mwenyewe anasema na mipasi ile milioni milioni itakuwa inapiga na timu nyingi zitakuwa zinakimbia. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu na Albert Mringo, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Uzuri hapa Pasi Milioni amenisaidia habari za Vunja Bei. Mimi nataka nikwambie habari za Achimwene Safari. Wanafanya safari zake Dar Mbeya kila siku, mabasi ni mapya na ya kisasa. Ukitaka kukata tiketi fika pale Mabibo sokoni pamoja na Mbezi mwisho unakata tiketi. Lakini pia nazo habari za Njoo Kariakoo 2020, wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa Kwa Idrisa. Bana Pasi Milioni, mimi nataka nikwambie habari za Mpenja baba. Showeni kutaka kunyoa. Kuna wenyewe vijana wanasemaga upinde sijui nini. Baba Mpenja.
Na nanyoa nyoa, mimi huwezi ukaamini dadangu. Mimi kinyozi wangu wifi yako ndo ananinyoa, mimi nanyoa bado.
Basi utamwambia ni Mpenja pale akakunyolea pale pale.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3.
Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.